Inajumuisha wataalamu wa hali ya hewa na watumiaji wa huduma za hali ya hewa kutoka katika nchi za pembe ya Afrika ambazo ni Burundi, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan, South Sudan, Uganda, Rwanda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tuna wawakilishi kutoka mashirika ya kikanda na kimataifa ikiwa ni pamoja na Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO. Lengo kuu la kongamano hili ni kujadiliana, kukubaliana na kutoa kwa pamoja utabiri wa hali ya hewa wa msimu wa mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2019. Pamoja na kuandaa mkakati wa kukabiliana na matukio ya hali mbaya ya hewa na matumizi yenye tija ya utabiri wa msimu kwa sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi katika ukanda wa pembe ya Afrika. Kauli mbiu ya kongamano hili ni utoaji wa tahadhari kwa hatua za haraka katika kukabiliana na athari za hali mbaya ya hewa. Kongamano hili linatoa mwanya wa majadiliano yatakayowahusu watoa maamuzi, wataalamu wa hali ya hewa, watafiti na watumiaji wa huduma za hali ya hewa pamoja na wanahabari ambao ni wadau muhimu sana katika usambazaji wa huduma na taarifa za hali ya hewa. Changamoto kubwa inayozikabili taasisi za hali ya hewa katika nchi za pembe ya Afrika ni upungufu wa vifaa vya hali ya hewa. Hata hivyo, kwa upande wa Tanzania, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya hali ya hewa ikiwa pamoja na mtandao wa rada za hali ya hewa. Tayari tuna rada 2 na rada 3 ziko katika hatua za manunuzi na mpango ni kuwa na rada 7 kwa nchi nzima. Uboreshaji wa vifaa umeendelea kuwa chachu ya kuongezeka usahihi wa utabiri wa hali ya hewa na huduma zitolewazo na TMA katika ujumla wake hapa nchini. Nachukua fursa hii kuishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kutoa kipaumbele katika uboreshaji wa huduma za hali ya hewa hapa nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.